Siku moja baada ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, mwanamke mmoja ameuawa huku mwingine akijeruhiwa. Metrin Okumu akifikishwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Busia kutafuta matibabu baada ya mumewe kumpiga na kumjeruhi usoni.
Alienda kazi akamaliza huko mawiki 2 akarudi. Vile kurudi akalala kwa kiti. Wakampigia simu alikuja kazi akatoka. Kesho yake jana sasa nikatoka. Nikaenda hapa, alikuwa anakunywa na huyo mumama. Vile nimuuliza tu kumuita tu na anaanza mangumi.
Metrin akisema kuwa hii imekuwa tabia ya mumewe kumpiga kila wakati, lakini wakati huu aliungana na mpango wake wa kando ili kumpiga kwa kumuitisha pesa.
Sasa vile mimi kuita kumuuliza tu chakula, anakaa na mama anakunywa na mama anakunywa pombe, wanachukua pombe wananimwagilia alafu anaanza kunipiga.
So I totally condemn what happened. So we can't allow people to be treating women like this and we just let them go scot free.
Mwanaharakati wa haki za binadamu kaunti ya Busia akiwalaumu wanapolisi wa kaunti hiyo kwa kukosa kuchukua hatua ya haraka kisa kama hiki kinapotendeka.
Polisi hawachukulii mambo ya kupigwa na wamama kama kitu serious, lakini wenyewe wakiona mtu amepigwa aina hivi mpaka anapigwa na bleed huko, na pale kituo yenye alikuwa akipigwa wanaume walikuwa pale, hakuna mtu alikuja kwa rescue yake.
Kwingineko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, polisi wanamzuilia mwanamume mmoja baada ya yeye kumpiga mawe na kummaliza mkewe kwa laghai za kuchukua pesa za kazi.
Huyo mzee mwenye alitekeleza hiyo kitendo alikuwa anasimama tu hapo, alikuwa na kisu kwa mkononi, na unaona mawe yenye aliweza kulingia huyo mama.
Baadaye hata kusaidia yeye alikuwa amekufa. Ile kitu ilitustosha sasa. Hata kuna jamaa mwingine wa bodaboda alikuja kufika hapa akafailed na kulala hapa chini, kumbe ni mastuko.
Mary Kyalo, Undugu TV.